Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Mji wa Mbinga imekuwa ikitekeleza uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kwa kutoa mikopo nafuu isiyo na riba kupitia mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa kutenga asilimia 10 ya mapato ya ndani kila mwaka, ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 jumla ya shilingi 129,630,000 zilitengwa kwa ajili ya mikopo hiyo, ambapo kati ya fedha hizo jumla ya shilingi milioni 51,852,000 zilitengwa kwa ajili ya kuwezesha vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika utekelezaji huo halmashauri imewezesha jumla ya shilingi milioni 21,591,000 kama mkopo kwa ajili ya mradi wa pikipiki saba zenye thamani tajwa hapo juu kwa kikundi cha Tujikwamue kutoka kata ya Matarawe mtaa Lulapo, ikiwa ni sehemu ya uwezeshaji wa vijana kiuchumi kwa kutumia asilimia 10 ya fedha za mapato ya ndani ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 21/22. Aidha, mradi huu wa kuendesha pikipiki kikundi cha Tujikwamue ulipaswa kutembelewa na kiongozi wa mbio za Mwenge mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 2022, ambapo zoezi hilo halikukamilika kama ilivyopangwa kutokana na changamoto za kitaalamu ambayo ni miongoni mwa madereva hao kushindwa kumudu uendeshaji wa pikipiki hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto hiyo iliyojitokeza siku ya Mwenge tayari imetatuliwa kwa kushirikiana na mkuu wa usalama barabarani wilaya DTO kwa kutoa mafunzo ya udereva stadi kwa madereva wote saba na kutunikiwa vyeti vya kufuzu mafunzo na kupewa leseni. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuchukua fursa hii kwa kuhakikishia kwamba madereva hawa baada ya kupata mafunzo wameiva vya kutosha na wameahidi kuwa madereva bora na wa mfano katika uendeshaji na matumizi ya pikipiki hizo. Baada ya maelezo haya mafupi, kwa heshima na taadhima, naomba ukabidhi pikipiki hizi kwa kikundi cha vijana hao. Naomba kuwasilisha Cecilia Mbata kwa niaba ya mkurugenzi halmashauri ya mji wa Mbinga.
Mbinga oye!
Oye!
Vijana safi!
Safi!
Viva vijana viva!
Viva!
Mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Mbinga, waheshimiwa madiwani wakiongozwa na kaimu mwenyekiti wa halmashauri, wajumbe wa kamati ya usalama, vijana waendesha bodaboda, lakini natambua uwepo wa maafisa ugani na maafisa kilimo wote ambao mpo hapa na watumishi wote wa halmashauri hii, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kama ambavyo mnavyojua halmashauri zetu huwa zinatoa asilimia 10 ya mapato ya ndani 442, 4 kwa vijana, 4 kwa kina mama, 2 kwa watu wenye ulemavu. Kwa kuna asilimia 4 hapa ambayo imetolewa kwa upande wa vijana kwa kikundi hiki cha Tujikwamue, ambao vijana hawa wameamua kukopa pikipiki kwa halmashauri yetu ya mji. Changamoto iliyojitokeza wakati wa kukimbiza Mwenge miti wakabidhi hizi pikipiki, lakini changamoto iliyojitokeza ni kwamba bima zilikuwepo, pikipiki zilikuwepo, prosija zote zilifuatwa. Changamoto ilikuwa kwa vijana wetu wawili kina dada walishindwa kuendesha hizi pikipiki, na wameshaenda kujifunza tayari, sasa hivi wanaweza. Na huyu mmoja kituo chake kiko Kipika, huyu mwingine kituo chako wapi? Kipika hapo hapo. Kwa naombeni sana tumuunge mkono, tuwaunge mkono wote hawa vijana. Lakini ni waasili sana vijana, pikipiki hizi mmepata, tunategemea marejesho kwa wakati. Kuna changamoto ya kupata kuomba fedha za mkopo, lakini kwenye kurudisha inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo niwaombeni sana turudishe fedha. Mwenyekiti wa kikundi upo, katibu wa kikundi upo, na nyinyi wajumbe mpo. Tunategemea pikipiki hizi mliomba kwa kikundi, sio mali ya mtu mmoja. Isije ikatokea baadaye mkasema fulani ndo alituambia tuje tu sisi, lakini kila kitu anasimamia yeye. Kila mjumbe na kila mmoja anastahili kujua kinachoendelea kuhusu fedha na kila kitu, na atawajibika ikitokea akija tolewa. Lakini pia muhakikishe kwamba mnafuata taratibu na miongozo ya usalama barabarani, na nafikiri mshapata elimu ya kutosha kutoka kwa DTO. Msibebe mshikaki, mvae kofia ngumu kama ambavyo mmevaa. Lakini kuna changamoto, waendesha bodaboda siku hizi huwa wanabeba mabati, wanabeba mbao pana. Kwa hiyo utakuta barabara nzima anaenea yeye, ile pale ni hatari kwa afya yako. Lakini mwendo kasi, yaani anatembea bodaboda anaendesha mwendo kasi.
Sana. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaenda mwendo mzuri, lakini kuna tabia bodaboda wengine wanaendesha kwa tairi moja. Hizo zina tairi mbili, yaani utakuta mwingine kaibinua ya juu tu au kaibinua ya chini tu. Sasa ile pale sio nzuri. Niwaombe sana tufuate sheria za usalama barabarani, turudishe mikopo kwa wakati ili tuweze kunyanyua Mbinga na vijana wengine wapate kuja kukopa. Niwasihi pia wakina dada, kwa sababu kikundi chetu kimechanganyika. Wanawake tusibaki nyuma. Wanawake lazima tujaribu kuthubutu vitu ambavyo zamani tulikuwa tunafanya na wanaume. Leo hii hawa dada wanaamua kuendesha bodaboda. Mimi hapa mkuu wa wilaya najifunza trekta, mnavyoniona hapa kuendesha trekta, na siku moja nitaliendesha, mtaniona wakati naendesha. Kwa hiyo tujifunze kufanya vile vitu ambavyo wanaume ndio wanaonekana wanavifanya kuliko sisi wanawake. Kwa hiyo hongereni sana, najua hamtapata changamoto kwa vijana huko na jamii itawapa support, na najua nyinyi mtapata wateja wengi kuliko hawa wengine. Asanteni sana, na niko tayari sasa kuwakabidhi pikipiki.
Piga start wapi?
Sio kagonga.
Hapa iko njia.
Kumpisha.
Ah ah, yeah, kwani paki kwenye njia?
Sasa hivi unaweza safi kabisa. Abiria yako wa kwanza unataka awe dasi au mkurugenzi? Mkurugenzi.
Mwenyekiti wa chama.
Mwenyekiti wa chama. Haya, mpakize mwenyekiti. Mwenyekiti wa chama.
Nataka niwe abiria.
Hapana. Abiria panda uvae.